Kubwa sana. Wiki hii tulikuwa na somo letu ambalo kwenye utaratibu wetu wa kanisa la mahali pamoja, na ni mambo ambayo yanajumlisha kanisa na majukumu ya kanisa katika uwajibikaji wa kukua kiroho na kikanisa, kukua kiroho na kikanisa. Haya yote yanasaidia kukua kiroho na kikanisa. Kanisa kama hivi tulivyo, na kiroho na kifamilia pia. Somo letu tulikuwa tunajifunza somo linalosema tambua umuhimu wa ibada za familia au ya familia na matokeo yake. Tambua umuhimu wa ibada ya familia na matokeo yake. Ndio tena, tambua umuhimu wa ibada ya familia na matokeo yake. Na matokeo yake. Kwa hiyo nina muda, yani kuahidi mimi kwa sababu nimesoma shule, sitaji kuahidi kwamba namaliza dakika 10. Ya Roho Mtakatifu atanidiscipline mwenyewe kwamba una muda mchache, maliza hapa. Sawa kwa Yesu. Funika macho yako, kitabu cha Matendo ya Mitume mlango ule, wakati unafunika macho, kitabu cha Matendo ya Mitume mlango wa 10:1 mpaka 47. Inawezekana nisisome mstari yote, lakini ndilo linalobeba, yaani mlango huo na kitabu hicho ndio linalobeba somo letu. Matendo ya Mitume 10:1 mpaka 47. Ila tutasoma mistari michache kwa sababu tumeagizwa kusoma kitabu cha Matendo ya Mitume. Kwa hiyo sio kipya kwako, sio kigeni kwa lugha nyepesi. Tufunike macho tuombe. Baba, katika jina la Yesu nakushukuru Mungu kwa ajili ya uaminifu na neema yako. Imekupendeza siku ya leo Baba kutuleta mahali hapa kama watoto wako, familia yako ya kanisa la mahali pamoja. Tuko mahali hapa, tuko tayari kujifunza na kusikia ili kuelewa na kuyafanyia kazi maisha yetu, tuone jinsi Mungu anavyoshughulika nasi na kuingilia kati katika mambo ambayo kwetu tunayaona ni magumu, lakini Mungu anaweza. Baba, asante kwa ajili ya kusanyiko hili. Wabariki wote walioingia mahali hapa, waponye kabisa, maana ni mali yako wewe na watu wako. Na mtumwa wako aliyesimama mbele ya watu wako, pake mafuta kwa ajili ya kufundisha na kueleza kile ambacho Mungu nataka tuelewe. Kwa jina la Yesu naomba nikiamini, tukijikabidhi mikononi mwako Yesu. Amen. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Kitabu cha Matendo ya Mitume ambacho kiliandikwa na Dr. Luka, anamwandikia Theofilo, taka kumweleza makazi ya mitume walioifanya kama kanisa na kama wanafunzi pia, na kueleza kazi ya Roho Mtakatifu ilivyokuwa inafanyika, ilivyokuwa inatendwa na Roho Mtakatifu kupitia kanisa au mitume wa Yesu. Sasa kwenye mlango huu wa 10 tunamwona mtu mmoja ambaye alikuwa ni kiongozi wa askari, alikuwa anaitwa Kornelio, na huyo sio Myahudi, alikuwa mataifa tu, hakuwa Myahudi. Maana mmoja ya makanisa yaliyofunguliwa katika mataifa ni pamoja na hili. Ndio maana utaona Petro anafafanua sana kwenye mlango wa 15 ameelezea na kazi ambayo aliifanya kwenda kufungua lile kanisa kule kwa Kornelio, na ndio maana ya kile chombo aliambiwa chinje ale, kwa sababu wale watu hawakuwa halali kuwafikia kwa mujibu wa kanuni ya Kiyahudi au mila ya Kiyahudi. Lakini huyu mtu anaonekana alimpenda sana Mungu wa Wayahudi, alimwabudu akamwomba. Kwa Tunasoma, naomba msomaji wangu tutaishia mstari kama 15, alafu mingine tutakuwa tunaendelea kutembea nayo. Msomaji Versa, tusome alafu mstari kama 15 hivi.
Sala zako na sadaka zako zimefika juu na kuwa ukumbusho mbele za Mungu. Sasa basi, peleka watu Yafa, ukamwite Simoni aitwaye Petro. Yeye ni mgeni wa mtu mmoja jina lake Simoni, mtengenezaji wa ngozi, ambaye nyumba yake iko pwani, atakwambia yakupasayo kutenda. Na yule malaika aliyesema naye akisha kuondoka, Kornelio akawaita wawili katika watumishi wake wa nyumbani na askari mmoja, mtu mtauwa katika wale waliomhudumia daima. Na alipokwisha kuwaeleza mambo yote, akawatuma kwenda Yafa. Hata siku ya pili walipokuwa wakisafiri na kukaribia mji, Petro alipanda juu darini kwenda kuomba yapata saa 6 ya mchana. Akaumwa na njaa sana, akataka kula. Lakini walipokuwa wakiandaa, roho yake ikazimia. Akaona mbingu zimefunuka na chombo kikishuka kama nguo kubwa, inateremshwa kwa pembe zake nne hata nchi, ambayo ndani yake walikuwemo aina zote za wanyama wenye miguu minne na hao watambaao na ndege wa angani. Kisha sauti ikamjia kusema, "Ondoka Petro, uchinje ule." Lakini Petro akasema, "Hasha Bwana, kwa maana sijakula kamwe kitu kilicho kichafu au
Wakati mwingine tunapoendelea kujifunza hapa, mtu mwingine atasema niko peke yangu, lakini mambo ya Mungu yanaanza kwa mtu mmoja, yanaenda mpaka kwenye familia nzima, mpaka kwenye ukoo. Mtu mmoja ambaye ni kijana, anasema yuko single, na ibada hizi, ibada ina mambo matatu ambayo mtu huyu anaweza kuyafanya bila upinzani. Moja ni kusoma neno la Mungu. Mbili ni kuimba. Kuimba hafungwi mtu akiwa peke yake, ataimba ila kwa utaratibu kulingana na mazingira ya makazi anayokaa. Na jambo la tatu ni kuomba. Sasa nategemea mazingira yake, kama yamebana, huyu mtu mmoja anaweza kaanzia mambo mawili ya muhimu, akasoma neno la Mungu, akaomba. Lakini kama mazingira yake yanamruhusu, anaweza kaimba pia akiwa peke yake. Kesho Mungu akimbariki, akipata mwenza, basi watafanya ibada watu wawili. Kesho Mungu akiwabariki akiwa watatu, watafanya ibada watu watatu. Mungu akinaweza kuwabariki wakapata wageni. Maana sio ibada tu, ni familia. Familia inaweza ikajumlisha pamoja na wageni ambao wapo pale kukaa. Mtu mwingine unakuta ana watoto lakini ana watu wanaowalea. Hiyo ni familia pia. Wapendwa, Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ibada hizi, ibada kazi yake ambayo tunaiona kwenye Biblia huku, ambacho kitu ambacho nimejifunza kwenye mlango huu, ndio maana unabeba somo hili pia, kuona jinsi mtu anapofanya ibada yeye na familia yake. Nikagundua kwamba zile ibada huwa zinamgusa Mungu, aanze kuona shida ya hiyo familia, changamoto ya hiyo familia. Mungu aanze kuona. Ibada ina mshawishi Mungu, maana ni maombi yanayomfikia Mungu. Kwa hiyo anaanza kuona, anastuka huko. Ningesema ni maneno yangu mimi kwamba nani anayefanya ibada huko duniani, kwenye nyumba yake, kwenye familia yake, na kuanza kushughulika kuona hitaji lao ni nini na changamoto yao ni nini, na kutafuta njia ya kusaidia kama kulikuwa na mapungufu kadhaa. Jamani, nimeeleweka? Narudia. Yaani aanze kuona mapema kabla sijaanza kwenye mambo yangu machache nilionayo, kwamba ibada inamfanya Mungu aanze kutazama hiyo familia na kuiangalia watu wanaofanya ibada hao kwenye familia hiyo wana changamoto gani, lakini namna ya kushughulikia ile changamoto yao. Kwa ndicho tunachokiona kwenye mistari tuliyosoma, japokuwa sijasogea mbele sana kule, naona kwamba Kornelio anafanya ibada Anapofanya ibada, Mungu anaanza kuwa na mchakato, nani anamtuma, na anamtuma mtu aende nyumbani kwa Kornelio na kutoa majibu kwamba kuna mambo ambayo yamesalia, nani atakuja kusaidia. Ni ibada ya familia. Ibada ya familia inatambulisha familia yenyewe, yani yenyewe inasaidia kuieleza familia mbele za Mungu, yaani kuifunua familia, kuisogeza familia, kumwonyesha mtu huyu uhitaji wake, familia hii uhitaji wake mbele za Mungu, kuliko kupitia mtu mwingine. Kanisa liombe kwa ajili ya familia, mchungaji ataomba kwa ajili ya familia, lakini familia husika inajieleza yenyewe mbele za Mungu, yaani inafikia Mungu yenyewe, inatambulikana yenyewe hali halisi na moyo wao wa ile familia mbele za Mungu koje. Yaani sio kitu cha kupitia nani. Inasomeka moja kwa moja yenyewe mbele za Mungu kupitia ibada ya familia. Kama watu wanampenda Mungu, wanasomeka moja kwa moja kuliko maombi ya mzee wa kanisa na kikundi cha wana maombi na kikundi cha wazee cha CMF na kikundi cha wana WWK kuiombea ile familia. Kweli Mungu anasikia, lakini yenyewe inapofanya ibada kila siku mbele za Mungu inajieleza yenyewe, inasomeka yenyewe jinsi inavyomhitaji Mungu. Na ndio maana Mungu hakutumia mtu mwingine kwenda kwa Kornelio. Moja kwa moja Mungu alifika kwa Kornelio. Jamani, ninaeleweka? Ibada za familia. Kwa hiyo ndio faida yake. Moja ya faida kubwa hiyo, kwamba familia yenyewe inasomeka moja kwa moja. Sawa, nakuja kwako Mama Aneti, nikija kwako, yaani vile nilivyo ndivyo utakavyonielewa hivyo hivyo. Lakini kupitia mtu mwingine, ningemtuma mtu mwingine, utamsikia akieleza shida yangu, lakini utasikia namna ya mkazo tu, lakini ile hali halisi ya uso wangu na namna nilivyozoveka. Jamani, jana nilikuwa na vijana wangu kufanya kitu kabisa, na watumishi wa Bwana walikuwepo wenyewe wanajua ninachoongea. Kwa hiyo sasa nazungumza kwamba ibada za familia, namna ambavyo familia yenyewe inajieleza mbele za Mungu moja kwa moja bila kupitia mtu mwingine, kwamba Mungu anaanza kuiangalia na namna ya kuisaidia. Sikiliza, kuangalia tatizo na namna ya kusolve lile tatizo lililoko kwenye familia. Sasa niende kwenye mambo nisiendelee kukaa. Naomba uwe tuwe pamoja. Nafikiri wote humu tayari tumeshaona kwamba ibada ya familia inanihusu, si ndio? Tulio single punga mkono. Lakini unaweza ukawa unakaa na ndugu huko single, lakini ukakaa na watu wengine kwenye nyumba hiyo unayokaa uliopanga, hiyo ni familia tayari. Hiyo tayari ni familia yako hapo kwa muda huo, hiyo ni familia. Maana ni watu wanakuhusu, wako pamoja na wewe hapo. Sasa kwa nini tunahitaji kutambua umuhimu wa ibada za familia? Ili kutenga muda wa kufanya, wa kuikusanya na kuikusanya familia kufanya ibada, ili kutenga muda na kuikusanya familia kufanya ibada. Kwa nini kutambua umuhimu wa ibada za familia? Ili kutenga muda na kuikusanya familia kufanya ibada. Bila Wa ibada za familia, huwezi ukaweka muda maalum kwamba saa 2 mtakuwa ni muda wa ibada ya familia. Baada ya kula tu itakuwa ni muda wa ibada ya familia. Kabla ya kula itakuwa ni muda wa ibada ya familia, na kuikusanya ikae hapo, ibada ifanywe kwanza, bila kutambua umuhimu wake. Huyo mtu hawezi kutenga muda. Ili atenge muda. Ukiona mtu ana ibada za familia za kila siku, huyo Kornelio alitenga muda saa 9 kila siku. Sio kwamba alikuwa hana kazi, na sifa zake zinaelezwa mstari wa kwanza pale. Ni mtu mkubwa, lakini anatenga muda wake na familia yake na nyumba yake. Naposema nyumba yake sasa sio watoto tu, na watu wanaokaa mle ndani. Kuhakikisha ni muda wa kuomba, fanya ibada ya maombi, tena mchana, ambapo mimi na wewe tunatafuta kile kitunguu saumu na bado hakijapatikana. Wakati mwingine mteja ndio anakuja, kama mfanyabiashara anakuja saa 11, nusura urudi nyumbani kama bila mia, ndio mteja anaingia, lakini yeye ndio saa 9 ametenga muda. Jamani, mambo ya Mungu, ibada hizi za familia mpaka utenge muda. Hivi hivi muda hautoshi, haujulikani, mambo ni mengi, lakini kwa mtu wa Mungu, kwa sababu ya hayo maelezo niliyoanza kwamba faida ya ibada za familia zinasaidia nini? Mungu kuangalia na namna kusaidia hiyo familia. Anaanza kuiangalia kwa jicho la karibu, namna gani aifikie na namna gani atatue tatizo. Hiyo ndio faida iliyomo kwenye ibada. Sasa kama ukielewa na uwezo ukafanya ibada hivi hivi mpaka umetenga muda wa familia wa kufanya ibada, ili kutenga muda wa na kwa kusanya familia kufanya ibada. Ndio sababu ya kutambua umuhimu wa ibada. Tuko pamoja watu wa Yesu? Tuko pamoja wana wa Yesu? Kitabu cha Mithali ndio hiyo sababu. Utaona hii nitasema tu kwa sababu nalifahamu. Mithali 22 mstari wa 6 anasema, mlee mtoto katika njia impasayo, naye hata isahau hata atakapokuwa mzee. Kwa sababu ya zile ibada, mojawapo sio peke yake ndio malezi, lakini pamoja na zile ibada, toto kama ni watoto, kama ni ndugu, basi Mungu anaanza kushughulika na yule mtoto, anaanza kuona jinsi ambavyo Mungu wazee hawa wanafanya ibada, na yeye anaanza kujifunza kuomba, lakini hata mgeni ataanza kujifunza kuomba. Wapendwa, Bwana Yesu asifiwe sana. Haya mambo hufanyi kama huoni umuhimu wake na huoni faida yake urudi. Wakati mwingine unakuta tunaomba Mungu tuokoa ndugu zetu, tuokoa ndugu zetu. Ndugu Mungu anakuletea toka wapi huko, wanakuja kwenye nyumba yako kuja kukaa. Nasema mimi siwezi kumforce mtu aokoke. Ah, usimforce. Lakini yale mazingira, jinsi unavyo wewe jali na kuona ulazima na umuhimu na namna ya maelezo, huyu mtu kwa kuwa ameingia kwenye himaya yenye uwepo wa Mungu, lazima zile roho. Kukataa kuokoka sio matakwa ya mtu. Kukataa kuokoka ni matakwa ya shetani. Kama unanielewa sema amina. Na wewe mwinjilisti unasema amina. Kukataa kuokoka sio matakwa ya mtu. Watu wanapenda kuokoka, lakini shetani ni matakwa ya shetani kwa kumbana huyu mtu asiokoke ili iwe faida yake kwa matumizi yake. Sasa akiingia kwenye uwepo wa Mungu, familia ambayo inamwomba Mungu ina ibada, hiyo roho za kukataza kuokoka lazima ziondoke, maana zilianza kufukuzwa akiwa mbali. Akiingia hapo lazima atekewe na zile nguvu za kutaka Anaona kuna umuhimu wa kuokoka. Na ninavyoendelea kueleza hili somo zuri sana hili, utaona yeye mwenyewe anashawishika kuokoka. Haya, tuendelee. Haya sana. Kwa hiyo naomba wasome kitabu cha Mithali mlango wa 14 22 na 26. 14:26 Mithali.
Mithali 14:26. Kumcha Bwana ni tumaini imara, watoto wake watakuwa na kimbilio.
Asante sana. Hapa Biblia inasema kumcha Mungu manake ni pamoja na ibada. Ibada manake ndio zinaeleza mtu huyu anamcha Mungu. Kwa hiyo kumcha Mungu nasaidia hii familia kueleza, kuisaidia kuwa na mtazamo sahihi, kuelewa kwamba maana kitendo cha kufanya ibada ndani yake ndiyo familia husika inaomba kwa ajili ya mahitaji ya familia, na inawezekana na ukoo mzima, inawezekana na wale wanaowahusu, kama kuna wagonjwa, ndugu na nani kwenye familia, ndio tutafanya nini? Tunafanya maombezi pia kama familia, ndugu zetu wako hospitali, wako nyumbani, wako wapi, tunaombea. Sasa ile familia sio watoto tu tena, ile familia yote inaanza kujua kwamba kumbe Mungu ni kimbilio. Huko yeye alikuwa anafikiri lazima aende tafute njia nyingine ya kumsaidia anusurike kwenye mazingira hayo, lakini anapofika kwa ndugu, naanza na ndugu kwanza na jamaa kwanza, anapofika kwa ndugu anaona kumbe familia hii inamtegemea Mungu. Wameomba jana, mgonjwa yule amepona. Wameomba jana juu ya jambo hili, Mungu amefanya moja. Ameomba jana juu ya jambo lile, Mungu amefanya. Kumbe Mungu ni kimbilio. Lakini hata watoto ambao ni watoto wa kuzaliwa wamo mle ndani, au ni wandugu wanaokaa kwa baba mdogo, kwa baba mkubwa, kwa nani, wanaanza kujifunza kwamba kumbe Mungu ni kimbilio. Kwa hiyo huyu mtu mcha Mungu huyu, mtu wa Mungu huyu, anawaonyesha watoto wake na familia nzima kwamba Mungu ni kimbilio, na anasema watoto wake wataona, watakuwa na kimbilio, hata waacha hewani. Ile background ya ibada zile zimeonyesha watoto na familia ile kwamba Mungu ndiyo kimbilio. Amani, tumekuwa pamoja. Ndiyo mwanzo wa kuliimarisha kanisa kwenye uso wa nchi. Haliimariki hivi vitemporary. Kuna vitu hivi ambavyo vinasababisha kanisa hili liimarike, liwe vizuri na vizazi vyote vikue kwenye historia kwamba tayari tunamjua Mungu huyo toka watoto. Ndio maana watoto watumishi na wazee wa kanisa na washirika waliozaliwa washirika wameshaokoka humu wamo humu. Watoto wamezaliwa wakiwa wameokoka, wamefunga ndoa, watoto wamezaliwa. Lazima kama wanatembea kwenye mfumo huu, wale watoto huambii kitu, hata kama shetani, Biblia inasema kitabu cha Mithali tulichosoma 26 22:6 kwamba hata isahau, tayari walishawekeza, wanaelewa kwamba Mungu ni kimbilio. Hata shetani atafikiria afanya namna gani, bado Mungu anatambua ni kimbilio. Tulimwona tukiwa watoto nyumbani kwa baba na mama, Mungu akifanya maajabu. Na hii ni mtazamo wa knowledge juu ya mambo ya Mungu. Ufahamu wetu unavyokuwa mbele za Mungu ndivyo utakavyosaidia pia kizazi chetu, tukiwa na ufahamu sahihi juu ya Mungu. Yaani tu anavamia vamia, anavamia mahali ambapo hapana ufahamu wa kutosha. Mimi naomba kipengele cha kusoma Biblia kuelewa. Jana juzi nimeambia wapendwa waliokuwepo kanisani, naambia lazima mambo manne. Unapokuja mbele za Mungu, omba mambo manne ya muhimu sana. Moja, kusikia sauti ya Mungu na kuelewa, kutunza na kufanya.
Yaliyo imara ambayo yatasaidia watoto wetu hata watakapo shetani atakapopambana nao, watakuwa wanajua hapa kinaenda hivi, hapa kinaenda hivi, na mbinu za kutoka na mbinu za kuepuka watakuwa wanajua. Ndio maana nasema watoto wake watakuwa na kimbilio. Na kwa sababu niliwaambia Jumapili, ni Jumapili ni lini? Nasema mimi namshukuru Mungu, mimi ndio mchungaji wa kwanza kwenye familia, kwenye ukoo wangu wote wa kwangu na ukoo wa mke wangu, mimi ndio mchungaji wa kwanza. Kwa hiyo sasa nilielewa, wazazi wangu waliona hapa wanalalamika, nilielewa kwa sababu ya misingi hii. Nikasema nakaa nao mwenyewe mwenyewe, sitaki kumpeleka kwa nani wala kwa nani, mwenyewe nijue wapi walipoharibika. Kama ni watoto, ningekuwa nafundisha kulea watoto, wapi walipoharibika, nilikosea wapi. Mpaka leo najua kumbe nilicho focus hivi nilifanikiwa, lakini hiki hapa naona nililegeza, ndio maana matokeo yako hivi. Mpaka hapa naelewa kile nilichokuwa nimekipanga nikiwa mwanzoni kule ndicho ninachokielewa sasa. Hapa nilikosea, hapa naona hapa sikuweka vizuri msisitizo, hapa nilipoweka mkazo naona Mungu anasaidia, hicho kitu hakitatoka. Sasa tunazungumza watoto, Biblia inasema watoto watakuwa na kimbilio. Jambo la muhimu, wazazi wanaondoka, wamezeeka, watoto wanakuwa na kimbilio, wanaelewa Mungu ndiye kimbilio, hakuna njia nyingine. Nini msingi? Mithali 14 mstari wa 26. Mambo ya muhimu, ibada, nazungumza ibada za familia. Kwa nini kutambua umuhimu wake? Maandiko mengine unaweza ukasoma Mithali 9:1, 9:10, Ayubu 28:28, Ayubu 1:10, 5. Mithali 9:1, Mithali 9:10, Ayubu 28:28, Ayubu 1:5. Nazungumza ibada za familia. Twende msomaji wangu. Huko sitafafanua sana, niende hatua nyingine maana sitaji kuvuka hapo. Muda wangu nakimbizana nao sana. Somo ni zuri lakini muda umenipunja leo. Twende.
Mithali 9:10. Kumcha Bwana ni mwanzo wa hekima, na kumjua Mtakatifu ni ufahamu.
Kumcha Bwana ni chanzo cha hekima na kumjua mtakatifu ni mwanzo wa ufahamu. Na kumjua Mungu ndio mwanzo wa ufahamu. Kama hajamjua Mungu, ufahamu hana, hajaanza kupata ufahamu. Na watu tuko pamoja, kanisa la Yesu. Kumcha Mungu ni chanzo cha hekima. Unataka kuwa na hekima, mche Mungu. Namna ya kuongea, namna ya kuzungumza, namna ya kupanga, namna ya kuamua, namna ya kutatua, namna ya kufanya nini. Mche Mungu, hekima ndio inakuja. Lakini kumjua mtakatifu ni mwanzo wa ufahamu. Ufahamu ndio unaingia kumjua Mungu. Ufahamu. Unaanza kufanya mambo yako kwa ustadi, kwa kiwango kizuri, kwa sababu jinsi ulivyomjua Mungu, ufahamu umeingia humo ndani. Ndio maana mafundisho, ndugu zangu, ni ya muhimu. Unavyo delete mafundisho sahau. Biblia inaweza ukasoma mwenyewe na akawepo jamaa hapa akakutafsiria kitu kingine, ukafikiri Bwana alikuwa anatafsiri, kumbe. Sasa kuonyesha kwamba ni Mungu ni namna ya wewe unavyoenda na kulitumia hilo andiko. Ndio utajua hapa ni Mungu alitafsiri, hapa jamaa. Alafu unavyoenda unakuta watu wanakushangaa. Wewe unafikiri unajua ni neno la Mungu, lakini unavyoenda wewe na hilo neno la Mungu unafikiri nalo, watu wanakushangaa.
Ndio ameokoka huyu. Kumbe tafsiri ulio nayo ya Biblia sio Mungu amekutafsiria, ni mtu mwingine. Maana kule kuelewa ndio unakowajibika, unafanya kwa kuelewa ulivyoelewa. Sasa kama ulielewa, alikutafsiria ukaelewa tofauti na uwajibikaji, utakuwa hivi. Kwa hiyo watu wanaanza kushangaa. Haya, twende moja, nasemaje? 9 hii. Mithali 9:1. Daki au
Biblia inasema Mithali 9:1, hekima umeijenga nyumba yake, amezichonga nguzo zake saba.
hekima ameifanya nini?
Ameijenga.
Ameijenga nyumba yake. Mithali 9 mstari wa kwanza. Hekima umeijenga nyumba yake, ameichonga nguzo zake saba. Kwa hiyo kazi ya hekima, na hekima tumeona kule kumcha Mungu ni chanzo cha nini? Kwa hiyo tunapozungumzia hekima ni ambayo imetokana na nini? Na kumcha Mungu. Na uwezo ukasema unamcha Mungu kama huna ibada na Mungu vizuri. Ndiyo, kuna vipengele vichache vichache vinasapoti kuwa ni kumcha Mungu, lakini msingi mkubwa ni ibada, ndio kumcha Mungu. Sehemu kubwa tungesema asilimia kama 70 inaelezea manake ibada. Vitu vidogo vidogo vingine vinaweza vikaongezea hapa ifike 100 ya neno kumcha Mungu. Lakini sasa nasema hekima, umeijenga nyumba yako na kuiweka, kuichonga zile nguzo zake. Manake nguzo ndio zinazoshikilia ile nyumba. Nguzo gani? Ni pamoja na ibada. Sisi tunaweka pale ni pamoja na ibada, nguzo za kushika ile nyumba ziwe imara. Hekima amejenga, yani manake ile ni kumcha Mungu kule, anajenga, anachonga nguzo za kushikilia ile nyumba yake ili iwe imara. Kama hujaweka nguzo imara, kila siku utakuta ile nyumba inatetereka. Nani inatetereka? Haiwezi kawa imara, haiwezi kawa vizuri. Kwa hiyo makelele, chokochoko, watoto, si nini, ndugu, ndio hivyo. Lakini hekima umeijenga nyumba yako, amezichonga nguzo saba, yani weka kuhakikisha nyumba inakaa saba. Hizo amekadiria hekima kwamba lazima na saba. Ukienda kule kwenye karama ziko ngapi zile? 9. Lakini moja ya karama mojawapo saba ni hesabu ya kimungu pia. Kwa hiyo kuna nguzo weka saba kwa ajili ya kuimarisha nyumba yako ili iwe salama nyumba yako. Lakini hekima gani? Kumcha Mungu ndio chanzo cha hekima, na kumcha Mungu ni kufanya ibada pamoja. Hiyo tuko pamoja, kanisa la Yesu. Ayubu anasemaje?
Ayubu 28:28. Kisha akamwambia mwanadamu, tazama, kumcha Bwana ndiyo hekima, na kujitenga na uovu ndio ufahamu.
Kumcha Mungu ndio hekima na kujitenga na nini? Na ufahamu. Na kujitenga na uovu ndio ufahamu. Yaani kama mtu huyu hajitengi na uovu, yeye anachanganya humo humo, anafanya ufahamu hana. Hamna kitu hapo. Tuko pamoja kanisa la Yesu. Yaani unaogelea kila siku, yaani uone kwamba hili ni baya, hili ni zuri, hujui kupambana wewe, ufahamu hamna. Unahitaji. Ndio maana kwa kweli mimi kiona mtu kama wewe akisema mtu bwana nini, akakuta mtu anafanya mabaya akakuhubiri ukakata shauri, ni halali yako. Hakuna ya kusema umechukua mshirika wangu, mshirika wangu anafanya mabaya. Sasa kwani alimkuta anafanya nini? Sasa kwani mkuta anafanya mabaya ndio maana kamhubiri. Hakuna mtu anayeweza kumkuta mtu anashuhudia, anaombea watu, anasema neno la Mungu, anataka kumshuhudia aokoke wapi na wapi. Hicho kinachotokea.
Anafanya mabaya, nasema nimepata mteja, namshuhudia anaokoka. Wewe hata wewe mimi nakutuma kama mchungaji, mwana hamna cha mshirika wa TAG wa nani anafanya uovu, kama hata shuhudia akiokoka mshirika wako na Mungu hiyo nafikiri hamna cha nini, wewe mshirika wako alifanyaje mabaya kama ameokoka? Hana ufahamu, kwa hiyo napewe ufahamu. Ayubu 1:5. Nihame nikimbie nitoke sehemu nyingine. Guza guza kidogo. Basi.
Ayubu 1:5. Basi ilikuwa hapo hizo siku za karamu zao zilipokuwa zimetimia, Ayubu hutuma kwao akawatakasa. Kisha akaamka asubuhi na mapema na kusongeza sadaka za kuteketezwa kama hesabu yao yote ilivyokuwa. Kwani Ayubu alisema, yumkini kwamba hawa wanangu wamefanya dhambi na kumkufuru Mungu mioyoni mwao. Ndivyo alivyofanya Ayubu siku zote.
Sana sana. Kwa hiyo tunasema ibada za familia ndio sehemu mojawapo ya kuitakasa familia. Maana siku zilipokuwa zimetimia, Ayubu huwakusanya watoto wake na kuwatakasa na kuleta sadaka, akisema yamkini watoto wangu kwenye sherehe huko wamemkosea Mungu. Wapi? Kwenye ibada. Kwa hiyo alikuwa anafanya ibada kwa ajili ya kuwatakasa watoto wake. Maombi yale ya familia, ibada za familia ndiyo nafasi ya familia hii kwenda mbele za Mungu. Na ndio maana Mungu anapomuomba Mungu kwamba Mungu tusaidie hapa na vile na vile, Mungu anaona anashuka ili awasaidie. Na namna anatafuta na namna ya kuwasaidia. Naona kama hapa hawataelewa, atamtuma mchungaji asema aje kwenye, atamtuma mzee wa kanisa aje kwenye, atamtuma nenda kwenye nyumba ile. Maana walikuwa wanafanya ibada, kuna kitu kimekaa vibaya, wanamwambia Mungu tusaidie. Sasa Mungu hawezi kuja hivi akakutana ukaongea, tamtuma mtu akaongea na wewe, Mungu akuponye, akusaidie kupitia mafundisho ubadilike. Lakini ibada za familia, bila ibada za familia hatuwezi kuwa na ibada ambazo zimetakaswa. Kasubiria mpaka Jumapili, wapi na wapi. Na watu wengine familia yote unakuta inafanya kazi, kila huyu kijana yuko huku, mama kule, nani kule, na Jumapili nyingine wanaipiga chini wengine. Kwa hiyo wakiipiga chini hamna kwenda kanisani, mama kule, mama kule, wiki nyingine kule kumebana, hamna kwenda kanisani kesho, njoo kazini, piga chini. Ndugu zangu, na ibada hamna nyumbani, mahali pa kujitakasa mbele za Mungu, mahali ambapo mwenye nyumba yule msimamizi wa nyumba ile kama Kornelio kwamba atawatakasa watu wake kwa maombi, kwa ibada ile, maanake Mungu ashughulike na ile familia. Hamna. Kwa hiyo kuja kustuka mchungaji na wazee wa kanisa na shemasi itakuwa maajabu. Familia hii. Sikia tu maajabu. Maajabu nini? Ibada. Kwenye ibada Mungu anatembea. Nimalize kipengele cha mwisho. Muda wangu umeenda sana. Jamani, naeleweka ninachoongea? Sio naimba wimbo hapa. Ibada za familia. Mimi sijataka kufundisha kwamba faida yake nini kidini, na najua nataka uone mwenyewe faida yako mwenyewe, faida yangu mwenyewe na familia yangu. Lakini jambo la pili ambalo ni la mwisho pia kuleta jambo la pili, nini matokeo yake ya ibada za familia? Nini matokeo yake? Moja, kuleta neema ya wokovu katika familia. Moja, kuleta neema ya wokovu kwenye familia. Ndio matokeo yake. Kuleta neema ya wokovu. Hiyo familia baada ya Mungu kushughulika nayo, wanapotenga muda wa ibada, wanapofanya ibada yao mbele za Mungu, Mungu anafikiria nini nisaidie familia namna gani, inaachilia neema. Jamani, nimeeleza kichwa kuleta neema ya wokovu katika familia, ndio matokeo yake. Maandiko 20 pale sasa, 26 Matendo ya Mitume pale, andika Matendo ya Mitume 10:44 mpaka 47, Esta 4:16, Ayubu 1:10. 10:44 47 Matendo ya Mitume, Esta 4:16, Ayubu 1:10. Naomba turudi pale kwenye Matendo ya Mitume hapa. Kwa kweli Mungu nisaidie kwa namaliza. Msomaji wangu, hebu niokoe basi.
Matendo ya Mitume 10:44-47. Petro alipokuwa akisema maneno hayo, Roho Mtakatifu akawashukia.
Ungesoma 24 kwanza kwenye mlango huo.
Matendo ya Mitume 10:24. Siku ya pili yake wakaingia Kaisaria, na Kornelio alikuwa akiwangojea hali amekusanya jamaa zake na rafiki zake. Petro alipokuwa akiingia, Kornelio akatoka amlaki, akamwangukia miguu akamsujudia. Lakini Petro akamuinua akasema, "Simama, mimi nami ni mwanadamu."
Asante. Kwa hiyo nilitaka nisome huo mstari uone watu gani ambao walikuwa wamekusanyika kwa Kornelio, ambao hiyo neema inawashukia baada ya Mungu kumtembelea Kornelio kwa sababu ya ibada zake. Anasema akawakusanya jamaa na rafiki zake. Kwa hiyo ni ibada za familia, sio za kichoyo choyo. Inategemea ufahamu wako. Kuna watu wako ambao ni partner kabisa kwenye maisha yako na hawajaokoka. Kwenye ibada za familia unaweza ukatumia muda wako, kama umetenga muda wa kutosha, ukawaombea na watu hawa wakapata neema ya kuokoka. Sasa 44 mpaka 47 Biblia inaeleza pale wakati Petro anahutubia pale, anawahubiria sasa, anawaelezea jinsi Yesu alivyokuwa na walivyofanya na kazi na Yesu na walivyotumika na Yesu hata baada ya kufufuka kwake. Biblia inasema Roho aliingilia kati watu wale waliosikia neno la Mungu. Watu gani tuliowasoma kwenye 24 Matendo ya Mitume 10? Roho akaja kwao watu wale, mstari wa 47 ndio waliobatizwa. Kwa hiyo tunaona matokeo yake ya ibada za familia ni neema ya wokovu kwenye familia. Wale watu wanasikia kuvutwa, kuamua maamuzi ya kuokoka, hata kama sio hapa, lakini ukienda kwenye ibada kama hii, atanisikia anavutwa kuokoka, anavutwa kuokoka. Sawa nini? Mungu ameitembelea ile familia, ameachilia nguvu ya neema ya kuokoka. Kwa hiyo ukifika ndugu kwenye ibada kama hizi unakuta wanaokoka. Familia yote kuta imepata neema ya kuokoka. Tuko pamoja tu Yesu. Naeleweka ninachoeleza? Ibada za familia sio za kuzipuuza. Kama unataka, unapenda familia yako, unapenda ndugu unaokaa nao na walio mbali na wewe, ni jambo la muhimu sana ibada. Naomba usome Ayubu pale 1:10.
Ayubu 1:10. Wewe kumzingira kwa ukingo pande zote, pamoja na nyumba yake na vitu vyote alivyo navyo. Kazi za mikono yake umezibarikia, nayo mali yake imeongezeka katika nchi.
Asante sana. Kwa hiyo kile kitendo tulichokuwa tumekiona alikuwa anakifanya kwenye mstari wa 5 cha ibada ya kuwatakasa na familia nzima na kutoa sadaka, ndicho kilicholeta usalama kwenye mstari wa 10. Tunaona Mungu, shetani anasema mwenyewe, wewe si umemzingira huyu, umemzunguka, umemwekea na ukingo na unamlinda na mali zake zimefanikiwa. Sababu mstari kule wa 5, mstari wa 5. Tunaelewana watu wa Mungu?
Mstari wa 5 ndio ulioleta kuponya. Kila siku shetani alitafuta namna gani atainyonga ile familia. Kama ninaeleweka ninapomalizia. Anatafuta namna gani anainyonga ile familia. Yaani shetani kama alivyosema Petro mlango wa 5 mstari wa 10 mstari wa 8. Mzungu anazunguka zunguka, tafuta mtu ameze. Tafuta namna ya kuimeza ile familia ya Ayubu, sababu ya ibada zile za familia kule. Mstari wa 5 tunaona matokeo yake kwenye mstari wa 10. Mungu anafanya ulinzi kwa ajili ya ile familia, kuiokoa. Sasa wenzetu sio kuokoka tu kiroho na kimwili na kiafya, lakini sio kiafya tu, na usalama wa mali zao familia hii, ibada za familia. Ndategemea kwamba nasikia kuhubiri tutanyonyoka vichwa, ndugu zangu tuliokoka kanisa zuri la Tanzania Assemblies of God na mahali hapa Bugudadi, tutanyonyoka vichwa tukisiposikia mafundisho. Tunaona sasa familia hii Mungu anainua hata uchumi wa familia hii, ibada za familia na matoleo yao ya kuonyesha Mungu alete ulinzi kwenye maisha yao ya kiroho, ulinzi kwenye maisha yao ya kimwili, pamoja na uchumi wao. Mungu akalinda familia zao, afya, akaponya maisha yao ya kila siku, akaponya mpaka uchumi wao. Shetani alitafuta namna aingie, namna gani anyonge pale, anyonge uchumi, anyonge watoto. Biblia inasema pale alivyokuwa anatafuta, Mungu ameweka ulinzi kwa sababu ya nini? Ibada ya familia. Nimetangulia kuambia ibada ya familia inaieleza familia mbele za Mungu moja kwa moja, haipitii mtu mwingine. Mungu anaweka ulinzi juu ya afya zao, maisha yao yanakuwa salama. Samueli, ujiandae hapo kunipeleka na ndege. Mungu anafanya kitu cha pekee. Naponya na mimi na wahubiri watu wa Mungu waliookoka, wanaompenda Mungu, walioamua kuishi maisha matakatifu. Ibada za familia, ndani kuna maombi ya mahitaji mbalimbali pamoja na kuhakikisha Mungu anakuwa pamoja nao, uwepo wa Mungu kwenye familia. Kwa tunaona moja ya sample nzuri, model nzuri ambayo tunaweza kujifunza ni nyumba ya Ayubu. Mungu, shetani mwenyewe ana confirm kwamba Mungu anailinda nyumba ya Ayubu. Ametafuta namna ya kuingia pale, hajapata nafasi. Anaomba ruhusa, kama atamruhusu aone kama anampenda, yaani mpaka ruhusiwe. Ndugu zangu, kama sijui kama wenzangu mnaelewa kama ninaelewa. Hapa tunakuja, kila kitu tunachokifanya ni kibiblia. Kukusanyika ni kibiblia, ibada nyumbani ni kibiblia, maisha yako ni njiani ni Biblia. Useme nilikuja kukusanyika kwenye ibada, kwa hiyo inatosha. Nyumbani holela, mtaani holela. Ni kila kitu ni kibiblia. Na kwa kutembea kwenye Biblia, Mungu namuona anafanya mambo makubwa kwenye maisha yetu. Naomba simama. Moja, tapata muda kutenga kama unajali, kama unatambua umuhimu wa ibada za familia, utatenga muda, tenga muda wako na nyumba yako na watoto wako na ndugu zako nyumbani pale kwako, utatenga muda wa ibada. Lakini jambo la pili, matokeo. Nini matokeo yake? Ni wokovu kuingia kwenye familia hii. Mahali ambapo palikuwa panaenda vibaya, Mungu anashughulika kuhakikisha panakaa salama, kwa sababu moyo wao wa ibada umeonyesha wanakuhitaji. Mungu atusaidie, Mungu atusaidie na Mungu atuokoe. Kila mmoja aone umuhimu. Utaona kanisa linavyoenda, utaona maisha yako yanavyoenda, utaona maisha yetu yanavyoenda.
Sitakuwa na muda